Mtoto huyu anaitwa Mossad kutoka Gaza. Ana umri wa miaka 14 tu. Alijeruhiwa mwezi uliopita katika shambulio la anga la Israel akiwa karibu na nyumbani kwao. Tangu wakati huo afya yake imedhoofika sana. Alikuwa na uzito wa kilo 40. Hivi sasa ana chini ya kilo 10. Sababu: ukosefu wa chakula, dawa na msaada wa matibabu. Mama yake analia kila siku akisema, naumia kumwona mtoto wangu akizidi kudhoofika mbele ya macho yangu.
طفل قدام عيني.
Madaktari wanaripoti kuwa si watoto tu, bali sasa watu wa rika zote wanakabiliwa na utapiamlo mkali sana. Lakini hospitali hazina dawa wala vifaa vya kutibu wagonjwa. Israel inadai misaada iko Gaza, lakini zaidi ya mashirika 100 ya misaada yanasema njaa imesambaa kwa kasi. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa inasema zaidi ya watu 1,000 wameuawa wakitafuta chakula tangu Mei 27. Huu si mzozo wa chakula, hii ni njaa ya makusudi inayosababishwa na Israel.